Ya, karibu sana mwana United TZA, tuweze kuzungumza machache kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Nipo na wanangu wawili hapa ambao wao ni wazuri sana kwenye mambo haya ya soka. Nipo na Musa Jacob Marcus pamoja na Loko Omi ambaye pia anaendesha ile channel ya Local Content. Kwa hiyo tutakuzungumza machache hapa kuhusu kile ambacho kinaendelea ndani ya Manchester na pia kama kuna chochote kizuri ambacho tunaweza kutarajia hususan kuelekea msimu ambao unakuja. Nitaanza
Dive into the world of sports with United TZA.
na Musa Jacob Mwakisu. Hebu niambie kidogo tathmini yako kuhusu msimu wa United ulivyokuwa kwa ujumla.
Yeah, ni msimu ambao United kama ilivyokuwa kawaida wakati wa Erik ten Hag, United ilianza taratibu licha ya kwamba Erik ten Hag alikuwa ni mtu ambaye alikalia kutikavu, lakini taji lake la FA dhidi ya Manchester City likaichanganya, yani likawachanganya viongozi wa Manchester United. Wapo ambao walikuwa wanasema aondoke, lakini wengine wakasema kwamba asalie, na maamuzi yakafikiwa kwamba asalie ili aweze kuivusha Manchester United. Lakini kadiri msimu ulivyokuwa unakwenda, nguvu yake ya kiufundishaji ikawa inaonekana kama vile inashuka na United wanashuka ndani ya uwanja. Matokeo yake akaja akaondoshwa, akaja kuchukua nafasi Ruben Amorim, lakini Ruben akafanya vizuri kwenye Europa League, lakini kwenye Premier League ya England maji kupwa maji kujaa, lakini baadaye maji yakawa yamejaa zaidi, ikategemea sasa performance ya Leicester City, Ipswich na Southampton ndio ikaja ikawaokoa Manchester United. Kama wangekuwa hizo timu tatu nilizozitaja zilizoteremka daraja wangekuwa na performance bora, hivi sasa tungekuwa tunazungumza mengine juu ya Manchester United. Huenda ikawa ni moja kati ya timu ambayo hadi dakika hii labda inatazama majaliwa yake ya kusalia kwenye Premier League ya England, kwa sababu imekuwa ikipokea vipigo kila uchao, wakicheza Old Trafford, nje ya Old Trafford vipigo tu, sare ni chache. Kwa hiyo ni msimu ambao ulikuwa ni mbaya sana kwa Manchester United, na bahati mbaya zaidi wakaja kukosa nafasi ya fainali ya Europa League. Tottenham wakatwaa taji na kupata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo ni Manchester United ambayo ni mbovu mbovu ambayo nimepata kuishuhudia kwa kipindi changu hiki ambacho nimejaliwa kuifahamu Manchester United, kwa sababu nilianza kuisoma Manchester United mwaka 1991 kwenye gazeti la Mfanyakazi, nikaishabikia.
Mbovu mbovu.
Mwaka 95 nikafanikiwa kuiona kupitia television ya DTV. Baada ya hapo nikawa timu ambayo nilikuwa nikiisoma nikawa naiona, mapenzi yakawa yapo makubwa zaidi. Lakini katika kuitazama kwangu Manchester United, hii ni Manchester United ambayo imejawa masikitiko zaidi, ambayo inawaumiza mashabiki wa Manchester United.
Mbovu zaidi.
Kitu pekee ambacho kinachotufanya sisi mashabiki wa Manchester United tusalie kuwa mashabiki wa Manchester United ni ile nembo yake na kile ambacho walichotupatia sisi ambao tumeanza kuitazama Manchester United kwa muda mrefu. Lakini yule mtoto mdogo ambaye anaanza kuitazama Manchester United na mshabiki wa Manchester United hivi sasa anapata tabu sana. Kuna muda inabidi ahamie Real Madrid, kuna mwingine ahamie Barcelona, anajaribu kutafuta sehemu kidogo apate furaha ili kwa sababu tayari ameshakuwa mshabiki, hawezi kutoka.
Apate furaha kidogo.
Kwa hiyo anajipa furaha kwenye nyakati. Kwa hiyo Dr. Hernandez, nikifanyia tathmini Manchester United, ili moja kati ya timu ambayo imefanya vibaya kwenye msimu huu.
Asante sana Musa Mwakisu. Nafikiri umesikia vizuri Loko ambacho amesema hapa Musa. Wewe kwa maoni yako unafikiri United hapa baada ya haya mabaya ambayo Musa ameyasema na mengine ambayo hajayasema, sasa hivi inakuwaje? Itaenda wapi baada ya hapa United?
United kwanza haifi, na rahisi ni kwamba nyakati ngumu zimewahi kuwepo. 86 to 92 ya Ferguson mambo yalikuwa magumu sana. Hatukuwepo mimi na watu wengine, lakini kwa kufuatilia rekodi, historia na kuangalia hizo video za miaka hiyo hiyo 86 ya Fergie mpaka 92 mambo yalikuwa magumu sana sana sana. Na ukiangazia hata Amorim pia matatizo ambayo amekuja kuyakuta yapo kwa muda mrefu. So mimi kifupi kabisa naona kwamba nafikiri ukombozi kwa Manchester unakaribia kufika. Yaani huu ndo muda sahihi zaidi wa Manchester kufanikiwa kuliko nyakati nyingine zozote tangu alipoondoka Sir Alex Ferguson. Kwa nini nasema hivyo? Tangu ameondoka Fergie hakujawahi kutokea project yoyote Kufanyika ndani ya Manchester, haijawahi kutokea. Chini ya David Moyes tuliziba viraka tu tukafukuza. Alipokuja Aloysius Palius Maria tukaziba viraka tukafukuza. Tukaleta Mourinho tukaziba viraka tukafukuza. Cavani, Ighalo, Zlatan, sijui kina Morgan Schneiderlin, hakukuwa na project. Ilikuwa ni watu tunaenda tunachukua tu sehemu tuje tuzibe viraka. So mimi naamini kama United utastick na Amorim na kumpa muda, kwa sababu huwezi kufanikiwa kwa muda mfupi. Hata huyo Fergie tunamuona genius ilimchukua 86 mpaka 92, si ndio? Pep msimu wake wa kwanza na Man City alileta kina Claudio Bravo, akaja akaondosha, akaja kuleta watu wengine, akabomoa ile safu ya ulinzi. So ni muda wa Manchester, mimi kwa mtazamo wangu na kuifuatilia Manchester kwamba hii ndio project pekee ambayo inaweza ikawarejesha Manchester. Inaweza ikawa sio on top, lakini angalau kurejea katika zama za kuwa moja kati ya timu shindani barani Ulaya.
Kuna msemo mmoja watu wanasema kwamba kabla ya kujenga kitu upya wakati mwingine inabidi ukibomoe kabisa. Na mi kwa kuangalia msimu huu wa United ambao imeisha, nafikiri huu ndio msimu ambao United imebomolewa kabisa. Yaani hakuna ubaya wowote zaidi ya hapa ambao ingeweza kufikia. Yaani hii nafikiri hii ndio ubaya zaidi ambayo inaweza kufikia. Unaamini kwamba kama anavyosema Loko kwamba kutokana na hayo basi inaweza kawa hii ndio muda ambao sasa United inaweza kaanza kujenga upya? Unaamini hicho, na kwa misingi ipi inaweza kawa hivyo?
Ya, kwanza naamini kwa sababu kwanza nafasi ambayo Manchester United waliomaliza msimu huu ni nafasi mbaya zaidi kwenye historia ya Manchester United kwa miaka ya hivi karibuni, lakini pia pigo kubwa zaidi ni lile la fainali ya Europa League. Ni sehemu ambayo viongozi na wachezaji, mashabiki walikuwa wanaamini kwamba United inaenda kucheza Champions League kwa kutoa michuano ya Europa League, lakini baada ya kulikosa na kutazama performance za wachezaji mmoja mmoja kwa jinsi ambavyo walivyocheza, bila shaka viongozi wameona kwamba hapa ndio mwisho. Unaweza kuona Alejandro Garnacho Ferreira kile alichokisema mara baada ya mchezo kumalizika, alizungumza maneno ambayo sio mazuri juu ya maamuzi ya kocha kuweza kumpa dakika 20, lakini Ole Gunnar Solskjaer alikuwa legends kwa dakika chache tu.
Yeah.
Tena hapa nikuongezea Musa, Ole alikuwa hachezi zaidi ya dakika 15, si ndio?
Yeah.
Lakini Ole ni legend wa United.
Legends United.
Teddy Sheringham alikuwa hafikishi dakika 20 hizo ambazo Garnacho amecheza, lakini Teddy na Ole ndio wachezaji wetu ambao hatuwezi kuja kuwasahau katika rekodi yetu yote ya Manchester United.
Kwa sawa.
Treble ya 99, miaka kadhaa hapo iliyofuata. Angalia Ole aliwahi kuwa ndio super sub, dakika 75 atanyanyuka Ole, dakika 78 hapo utamuona Teddy ananyanyuka. Garnacho leo ni nani? Yani aje atuambie kwamba kucheza dakika 20 unahoji. Na ukiuliza yani Garnacho amefanya nini Manchester? Mimi nawakumbusha watu wengi. Aliuzwa Beckham akiwa kwenye ubora wake, Jaap Stam akiwa kwenye ubora wake, Ruud van Nistelrooy kwenye ubora wake. Kwa hiyo hakuna mtu mkubwa mbele ya Manchester yani. Kwa hiyo hata anachokisema Musa, kama Ole alikuwa ni mtu muhimu na legend, Garnacho ni mtu wa kawaida sana, na nafikiri utoto wake na talent yake. Nimeona watu wengi wanaanza kuihusianisha kwamba tukimuuza Garnacho ni kama tunawauzia silaha watu wengine, tutakuja kujuta kama ambavyo tuliuza nyota wengine wakaenda kufanikiwa sehemu nyingine. Lakini hii ni time ya kuijenga Manchester na ni time ya kumpa mwalimu nguvu, awe na nguvu ambacho ikifika tunaenda kumhukumu Amorim, tunasema kweli Amorim, tulikuachia ukasimamia nidhamu ya timu, tulikuletea watu uliotaka, so tunapaswa kukufukuza au kukuhukumu kwa matokeo ambayo wewe umeshindwa kufanya. Lakini tukiendelea kuwapa thamani hao watoto ambao wanakuja kwa sababu kama Garnacho ukimuuliza, yeye kama alicheza dakika 20, kina Amadi chini ya Ten Hag alikuwa hapati nafasi. Uliwahi kumuona Amadi ameenda kulalamika sehemu? Lakini ndio player wetu bora wa season hii ukimtoa Bruno Fernandes, ndio. Sasa kwa nini Amadi asilalamike mbele ya vyombo vya habari? Kwa hiyo Garnacho pia nafikiri anajiona kama ni mchezaji fulani mkubwa sana, labda ni talent fulani kubwa sana. Walikuwepo kina Federico Macheda Kiko pale, hizo hizo mechi kadhaa alifunga funga, baadaye Kiko yuko wapi? Ferguson anatuambia Ravel Morrison ndio mchezaji bora wa academy ambaye aliwahi kumuona, hamna mchezaji mwingine. Nani anamjua? Hebu leo waulize vijana wa sasa hivi wa Manchester, nani anamjua Ravel Morrison?
Hawajui.
Hata jirani yuko wapi? Kwa hiyo wakati mwingine kipaji, wanasema kwamba kipaji kama hakina nidhamu Hakiwezi kukupeleka popote, sio?
Hajulikani hata yuko wapi. Discipline.
Yeah, na anachokifanya Ruben Amorim ni kuifanya timu kuwa moja, kwa sababu kuna wachezaji labda 30, kwani wote wanacheza?
Hapana. Lakini si ni timu, lazima wote wawe na umoja huo.
Yeah, kwa hiyo yes. Yeah, kwa hiyo yeah, Omari ametoa mifano ya wachezaji kama Teddy na Sosha ambao mimi nilitolea mfano. Kwa hiyo timu ili iweze kuwa timu inatakiwa iwe kitu kimoja, na maamuzi ya mwalimu yanatakiwa yaheshimiwe, na pia ndio utakuja baadaye kumhukumu maamuzi ya mwalimu kwamba tulikupa nafasi kila kitu, hatukukuzuia. Leo hii tunataka matokeo chanya, lakini hujaweza kutupa matokeo chanya. Kwa hiyo hapa kama viongozi wa Manchester United hawatosimama na mwalimu, naamini United itabaki kuwa ni vile vile. Tumeona Sir Alex aliwahi kupiga hadi kiatu Beckham kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini ile ilikuwa ni mamlaka ya Sir Alex Ferguson. Bahati nzuri mimi 2007 au 2008 niliona Manchester United ilikuja Afrika Kusini Cape Town, na mimi nilikuwepo. Sir Alex Ferguson wakati kwenye ile basi la Manchester United linakuja pale katika uwanja wa Newlands, Sir Alex Ferguson amekaa mbele ya ile basi na kipenzi chake anatazama ile njia nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba boss ni Sir Alex Ferguson, kwamba amekaa mbele, wachezaji wako nyuma. Kwa hiyo ni lazima United ifikie katika hatua hiyo, wampe mamlaka kamili Ruben Amorim ambaye ukimtazama kuna kitu, I mean, jinsi ambavyo unavyomuona unaona kabisa kuna kitu fulani labda anajaribu kukifanya kwa haraka ili kuifanya United kuwa bora. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao wanatafuta pia sifa kwenye mitandao ya kijamii nyakati kama hizi si aina wachezaji ambao yani sio wa kuwalea. Unajua sisi wengine watu wa zamani tunajua kwamba haya mambo mengine ya kisasa kisasa haya yanaleta athari pia kwa vijana, kwa sababu wanakosa nidhamu kutokana na nguvu ya mitandao ya kijamii. Ndugu yake anayekwenda kuposti. Sasa kwa nini usimtafute Ruben Amorim mwenyewe ukamweleza kwa nini unaenda kupost?
Kwa nini usimfuate ofisini mkaongea ki ofisi?
Yeye mfuate ofisini mkaongea. Kwa nini unaenda kuposti? Kwa hiyo ni ndo nyakati hizi za mitandao ya kijamii na vijana wakati mwingine wanaathirika.
Lakini Musa, hiyo ni nidhamu tu ya mchezaji binafsi. Yaani kuna vitu wachezaji wanakuwa navyo binafsi. Kwa hiyo sio tu mitandao. Yaani yeye mwenyewe na kambi yake wanafikiria nini. Luke Shaw aliwahi kusemwa vibaya na Jose Mourinho. Huku na Luke Shaw akienda kusema popote akilalamikia kwenye mitandao.
Hapana.
So ni nidhamu binafsi ya Garnacho. Garnacho ana ile anaamini yeye ni mchezaji mkubwa yani.
Ni the next Cristiano Ronaldo.
Yani ni Cristiano Ronaldo mwingine yani. So hiyo inamfanya inampa hiyo kiburi, lakini wachezaji wengi wamewahi kuzungumzwa, kusemwa, wamekosolewa. Bruno hapa mara ngapi ametukanwa kwamba ni mtu analalamika kama mtoto, ni kama mama, kina Roy Keane amekuwa wakimwataki.
Sana. Yeah.
Lakini uone Bruno akienda kujibu kwenye mitandao ya kijamii. So hiyo ni nidhamu pia mchezaji mwenyewe, na labda na watu wake wanaomsimamia pia ni changamoto. Ndio kama hiyo kaka yake anaenda kuposti, anaanza kulalamika.
Yeah. Unajua wakati mwingine huku kwetu Tanzania tunaita uchawa. Unajua unakuta kwamba kaka anategemea mdogo wake ndo alete. Kwa hiyo ni lazima pia ajitokeze, kwa sababu hao wanalipwa hela nyingi, lakini pia pamoja na kulipwa hela nyingi, lakini pia matumizi yao ni makubwa.
Yeah, toboe na yeye. Yeah. Sure.
Kwa hiyo hata Alejandro Garnacho inatakiwa ajitathmini zaidi kwenye maamuzi yake ya hiki anachokifanya, kwa sababu yeye ndo mchezaji ambaye anayecheza na anayelipwa na anayejua uchungu wa timu. Ndugu hawajui kile unachokipitia, wao wanachoona labda sawa unapambana na fedha zinaingia, lakini baadaye fedha zikiondoka mambo yanaweza kawa tofauti. Tumeona Pogba na ndugu zake alivyokata mirija.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Dive into the world of sports with United TZA.